Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo, na tunaanza na gazeti la Uhuru. Rungu zito latua kwa wadaiwa kodi ardhi. Waziri awapa siku 8 kulipa malimbikizo, watakaokaidi kuchukuliwa hatua kali ikiwamo kunyang'anywa maeneo. CCM yazoa wafuasi 900 Chadema Manyara. Waziri awatangazia kiama vigogo walioficha mali nje, lakini undani usajili wa Boko. Ni habari za michezo hiyo. Polisi asakwa akidaiwa kumpa mimba binti wa kidato cha kwanza. Katika ukurasa wa nyuma, huu ndio undani wa usajili wa Boko. Kindoki ngoma mbichi Yanga. Wema Sepetu kimenuka upya. Ni gazeti la Uhuru hilo. Gazeti la Mwananchi lenyewe linatuambia sakata la korosho lilivyoondoka na mawaziri watatu, wizara 21 zilivyogawana shilingi trilioni 33. Lakini siasa, Omar Amis kutoka dereva wa dedi hadi kuwa diwani. Lakini kanisa Katoliki latoa waraka kupinga ushoga. Msuva hakuna mwenye uhakika wa namba Stars. Maalim Seif ahidi makubwa kwa AST. Katika ukurasa wa nyuma, Msuva hakuna mwenye uhakika wa namba Stars. Tambwe atoa ya moyoni. Makocha 6 Ulaya wapigana vikumbo Chelsea. Ni gazeti la Mwananchi hilo. Gazeti la Majira, wafanyakazi wa TRA wayakimbia mahekalu, ni wanaodaiwa kuwa na utajiri unaozidi kipato. Viongozi wa dini kukabidhi majina yao TAKUKURU. Waipongeza idara ya uhamiaji, washauri Magufuli kuipa tuzo ya uadilifu. Lukuvi awapa siku 9 wadaiwa sugu wa ardhi, lakini kesi ya Ali Mamdee yaendelea kukwama. Basi la pinduka, abiria 51 wanusurika kifo. Lakini tume ya madini ya wakingia kifua wagunduzi madini. Rais wa Zanzibar afanya uteuzi makatibu. Serikali yamaliza mgogoro wa ardhi hifadhi ya Ngorongoro. Ni gazeti la Majira. Stars yaongeza wataalam benchi la ufundi. Kidao kuitafutia uwanja mechi ya Zimbabwe. Uongozi Simba wafunguka ishu ya Boko. Mahakama ya amuru Wema Sepetu akamatwe. Gazeti la Majira hilo. Gazeti la Nipashe, wadaiwa sugu ardhi mtegoni. Lukuvi awapa siku 9 kulipa kodi ya ardhi. Zimo TTCL, TANESCO, TPA, NHC zikishindwa kufutiwa miliki mali kunadiwa. Mahakama yatoa hati ya Wema Sepetu kukamatwa, lakini vitambulisho machinga sokoni mkanganyiko. Bei elekezi teksi ya iva, lakini wakili wa Kisena ahoji upelelezi. Darasa la 7 waitwa JKT. Katika ukurasa wa nyuma, Boko azua hofu Simba usajili Sauzi. Ni baada ya Polokwane City ya Afrika Kusini kusema wameshamalizana, uongozi Msimbazi waja juu. Taifa Stars yaongezewa mbinu AFCON, lakini Ramos amchambua Hazard Real Madrid. Katika gazeti la Mtanzania, mashirika ya umma yadaiwa mabilioni ni kodi ya ardhi. Lukuvi ataka zilipwe kabla ya Juni 20. Watakaoshindwa kotini kuja na orodha nyingine ya taasisi zaidi ya 600. WHO yatoa tahadhari ya kipindupindu na Ebola. Mwanafunzi apigwa risasi kwa kuingia ikulu Kenya. Mahakama yatoa hati ya kumkamata Wema Sepetu. Katika ukurasa wa nyuma, Nyoni Sonso wapania kumzima Mo Salah. Yanga kuandika historia kubwa kuliko. Drake ashindwa kujizuia hisia zake kwa Durant. Ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo, Lukuvi atoa siku 10 bilioni 200 zilipwe ardhi, lakini Sudan Kusini kupitisha mizigo bandari ya Dar. Spika Rwanda amkubali Magufuli kwa utendaji. Kwa kuna picha hapa inamuonyesha spika wa bunge la Rwanda Mukabalise Donatille akiwa na naibu spika Dr. Tulia. Wataalamu watoa ushauri tiba nguvu za kiume. Polisi asakwa kwa kumpa mimba mwanafunzi. Michezo, usajili wa Boko Zogo, Stars yaongezewa makocha. Mahakama ya amuru Wema akamatwe. Gazeti la Dimba, Zaera anasa watatu kimya kimya. Simba yakaa mguu sawa. Mo aagiza usajili wa CAF ukamilike fasta. Katika upande wa habari za michezo, asije kabisa, mashabiki wa Chelsea wacharuka kusikia Benitez anatua. Ronaldo awapotezea Messi na Van Dijk. Nihitimishe na gazeti la Risasi, msanii Bongo Movie afia gesti.
Binti aliyekuwa naye atoweka, mwenyekiti asimulia tukio zima. Kajala afichua chimbo jipya la mastaa Bongo. Mimba ya Tanasha gumzo, mwenyewe anena majibu yake mama nusura aliwe na mamba. Ni gazeti la Risasi hilo, na ndivyo ambavyo tunahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.